Father, we thank you once again.
Baba, tunakushukuru mara nyingine tena.
We come before your throne of grace.
Tunakuja mbele ya kiti chako cha neema.
We appreciate your love and your mercy.
Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako na rehema zako.
Thank you for the morning service.
Asante kwa ajili ya ibada ya asubuhi.
You spoke to our hearts.
Ulinena na mioyo yetu.
We thank you now that we are back again.
Tunakushukuru sasa kwamba tumerudi tena.
Speak to our hearts once again, O Lord.
Inenee mioyo yetu mara nyingine tena Bwana.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. You may be seated.
Amen. Mnaweza mkakaa.
So we want to have more of a talk
Kwa hivyo tunahitaji kuwa na mazungumzo zaidi
instead of a service service.
tofauti na ibada kama ibada.
It's always a blessing to talk to the youth.
Unajua daima imekuwa ni jambo la baraka kuongea na vijana.
Anybody that is under 40 is a youth.
Mtu yeyote ambaye yuko chini ya miaka 40 ni kijana.
David had a lot of wives,
Unajua Daudi alikuwa na wake wengi sana.
but when he was under 40, he would say, "I praise God with my voice above all the voices of my youth."
Akasema ninamtukuza Mungu zaidi kwa sauti yangu kuliko zaidi ya, oh, sorry, above,
Above all my youth.
Juu zaidi ya ujana wangu.
So even at that age, being married and everything, he was still calling himself a youth.
Sasa hata katika umri ule pamoja na kuwa alishaoa alikuwa anajiita mwenyewe kijana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the youth are very important
Kwa hivyo vijana ni wa muhimu sana
because you are what makes the church keep going.
kwa sababu ninyi ndio mnaolifanya kanisa lisonge mbele.
You are special.
Ninyi ni watu maalum.
And every time I get a chance to talk to the young people,
Kila wakati ninapopata fursa ya kuongea na vijana,
I always tell them that you don't wait until you are married to say, "If I'm married, I'm going to serve God."
huwa daima nawaambia kwamba msisubiri kusema ngoja kwanza mpaka nioe ndio nitamtumikia Mungu.
It's not going to happen.
Hilo halitakaa litokee.
The Bible says
Biblia inasema
those that are single
wale ambao hawajaoana, hawajaoa au kuolewa,
see how they can please God.
wao tazama jinsi wanavyoweza wakampendeza Mungu.
But those that are married,
Lakini wale ambao hawajaoa wao wala kuolewa wanatafuta namna gani ya kumpendeza Mungu. Lakini wanapooa au kuolewa,
those ones, they see how to please their husbands or their wives.
hao sasa wanaanza kutafuta namna gani ya kuwapendeza waume zao au wake zao.
So if you are finding it difficult to pray
Kwa hivyo kama unaona ni vigumu kuomba wakati bado uko peke yako,
when you are still alone, it's not going to be easy
haitakuwa rahisi
when you now have other people there.
wakati utakapokuwa na watu wengine.
Because those other people, they are not coming into your life for a service.
Kwa sababu hao watu wengine hawaji maishani mwako kwa ajili ya huduma,
They are coming there for serious business.
wanakuja pale kwa ajili ya mambo makini.
So you must serve God now
Kwa hivyo inakupasa umtumikie Mungu sasa
with the strength of your youth.
kwa nguvu za ujana wako.
I am still a youth myself,
Mimi mwenyewe bado ni kijana,
but I'm a youth that God has found favor.
lakini mimi ni kijana ambaye Mungu amenipa majaliwa,
Amen. And I'm very conscious
na kwa kweli ninajali sana
of the challenges of being a youth.
changamoto ambazo zinawapata, changamoto za kuwa kijana.
When you are a youth,
Unapokuwa kijana,
the greatest challenge is to take advice.
changamoto kubwa zaidi ni kukubali ushauri.
Because the spirit of our age is the spirit of thinking that you know everything.
Kwa sababu roho ya kizazi hiki chetu tulicho ni roho ya kufikiri, ya kutaka kuona kwamba unajua kila kitu.
So in everything, you listen to answer, not to benefit.
Kwa hivyo kila kitu unasikiliza ili utoe majibu, sio kwa ajili ya kunufaika.
Because we are living in an age of intelligent people.
Kwa sababu tunaishi katika wakati ambao ni wa watu wenye akili sana.
Because you see your parents don't know nothing about phones.
Sababu unaona kwamba wazazi wako hawajui chochote kuhusu simu.
You know how to format it and to load WhatsApp and everything.
Wewe unajua namna ya kuiformat na kupakua vitu mbalimbali na kila kitu.
So when the elderly are talking to you,
Kwa hiyo wazee wanapoongea nawe
you're saying, what is it that they know?
utasema wanajua nini hao?
So we want youth that are in the message,
Sasa tunataka vijana ambao wako katika ujumbe,
not in the passage.
sio katika kupita, sio katika mpito.
So you must be in the word.
Sasa mnapaswa muwe katika neno.
So I want to talk about choices.
Kwa hiyo nataka nizungumze kuhusu Yohana sura 6, John 6 choices.
Choices. Yeah.
Kuhusu uchaguzi.
I want to talk about choices.
Nataka kuzungumzia kuhusu uchaguzi.
So let's open Ecclesiastes chapter 11.
Kwa hivyo hebu tufungue kitabu cha Mhubiri sura ya 6.
Ecclesiastes.
I don't see there's a brother I don't see. Yuko wapi ndugu nani?
Oh, there's a brother.
Wa kipawa yule. Ulikuwa unanisumbua. He was disturbing me not seeing him here.
Oh, okay, all right. Yeah, take your position, brother. You see, the pastor has got you at heart. That's good.
Okay. Mhubiri
Chapter 11, verses 8. It's fine, Pastor. It's all right. You don't have to stand.
Chapter 11
11, verses 8.
verses 8. Soma sura ya 11 mstari wa 8. Biblia yangu naona inanisumbua.
Tusimame. Naam, mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi. Mambo yote yajayo ni ubatili.
Verses 9.
Wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I think, Pastor, you may be seated. You may need to find where it's written.
Kwa hivyo
Maybe he can give you his Bible, yeah.
okay, I will find it.
So
Kwa hivyo
it says, but if a man lives many years
inasema mtu akiishi miaka mingi
and rejoice in them all,
na aifurahie yote,
let him remember the days of darkness,
hebu na akumbuke siku za giza,
for they shall be many,
kwa sababu hizo siku za giza zitakuwa nyingi,
and that cometh is vanity.
na yajayo ni ubatili.
So God is saying, if by the grace of God,
Kwa hivyo Mungu anasema kwa neema ya Mungu,
you happen to live for a long time,
kama itatokea ukaishi wakati wa kutosha,
you should remember that there are going to be days of darkness.
unapaswa ukumbuke ya kwamba zitakuwepo siku ambazo ni za giza,
And the days of light are going to be little compared to the days of darkness.
na hizo siku za giza za nuru zitakuwa chache kuliko siku za giza.
If you remember, it was Job.
Kama utakumbuka, alikuwa ni Ayubu
He says, the days of a man
ambaye alisema siku za mwanadamu
that is born of a woman, they are just a few,
aliyezaliwa na mwanamke ni chache,
but they are full of sorrow.
lakini zimejaa huzuni.
So in your life,
Kwa hivyo maishani mwako kama mtu kijana, kama Mungu amekupa neema,
as a young person, if God is gracious that you live past 70,
kama utaishi zaidi ya miaka 70,
the challenge is the days, most of your days are going to be full of darkness.
changamoto ni kwamba siku zako nyingi zaidi zitajaa changamoto.
And the darkness can represent the bad days of life.
Okay, inamaanisha giza na giza inamaanisha wakati mbaya wa maisha.
It can also represent the The days of not knowing God.
Na inaweza pia kuwakilisha siku za kutokumjua Mungu.
If there is one thing I regret,
Kama kuna jambo moja ambalo nalijutia,
is not having met this message when I was younger.
ni kutokukutana na ujumbe huu wakati nilikuwa kijana zaidi.
But if there is one thing I am grateful,
Lakini kama kuna jambo ambalo nina shukurani nalo,
is I was not born in the message.
ni kwamba sikuzaliwa kwenye ujumbe.
I am grateful because I was found out there.
Nina shukurani kwa sababu nilikutwa kule nje.
So I have something I can compare.
Kwa hiyo nina kitu fulani cha kulinganishia.
This message is a treasure.
Huu ujumbe ni hazina kuu.
You cannot compare it to anything else.
Huwezi kulinganisha na kitu chochote.
You know, sometimes you look at yourself
Unajua wakati mwingine unajitazama we mwenyewe
and you feel sorry for yourself.
na kwa kweli unajisikitikia.
Because maybe you are looking at other people in the world.
Kwa sababu wakati mwingine labda unatazama watu huko ulimwenguni,
It looks like they are enjoying
inaonekana kana kwamba wana furaha, wanafurahia, lakini wewe hufurahii maisha.
and you are not enjoying. It looks like they know about life and party
Unadhani ya kwamba wanajua, yani wanajua habari za maisha,
and doing all sorts of sins.
na kwa kufanya mambo hayo yote,
If God is gracious,
kama Mungu akikupa neema katika miaka michache ijayo, utaenda kuwaona hao rafiki zako
in a few years' time, you are going to see your friends that you think are better than you.
ambao unafikiria kwamba wao ni bora kuliko wewe.
You will see them, they will look maybe 20 years older than you.
Utakuta kwamba wanaonekana kama wana miaka 20 mbele yako.
It is the cruelty of darkness.
Ni kwa sababu ya ukatili wa giza.
The days of men are full of darkness.
Kwa sababu maisha ya mwanadamu yamejaa giza.
If you look at Pastor Msuya here,
Kama ukimwangalia mchungaji Msuya hapa,
it looks like maybe he's just 39 years old.
anaonekana kama ana miaka 39.
What is keeping him young like this?
Nini kinachomfanya awe kijana hivi?
It's the message of the hour.
Ni ujumbe wa saa.
If you are to see maybe his friends that he went to school with,
Kama ukiwaona rafiki zake ambao walienda shuleni pamoja,
maybe their teeth are gone.
labda utakuta hata meno hawana. It is true.
They are finished.
Wamekwisha.
Their hair is now white.
Nywele zao zote zimeshakuwa mvi.
And the white is not of wisdom.
Na hizo huo mvi zenyewe sio mvi za busara.
It's the white of trouble.
Ni kwa sababu ni mvi zinazotokana na shida.
If they come and try to whisper at you,
Kama wakija na wajaribu kukunongonezea kitu, wakikunong'oneza kukunongoneza kitu, midomo inanuka.
their mouth will be stinking. They don't even know when was the last time they brushed their teeth.
Hawakumbuki hata ni lini walipiga mswaki mara ya mwisho.
You are here is the grace of God.
Kuwa hapa ni neema ya Mungu.
You need to thank God for this message.
Unapaswa umshukuru Mungu kwa ajili ya huu ujumbe.
I was still very young when the message came to me.
Nilikuwa bado kijana sana wakati ujumbe uliponijia.
I was 14, 15,
Nilikuwa miaka 14, 14, 15.
between 14 and 15, yeah.
Kati ya miaka 14 miaka 15.
Then the message came.
Ujumbe ukaja.
And I received the message.
Nikapokea ujumbe.
And you see, with me, I only realized later that I have believed the message.
Na unajua kwangu mimi nilitambua baadaye kwamba nimeamini ujumbe.
It was not like somebody sits with me and really explains things and I say, okay, I accept it.
Sio kwamba mtu alikuja akakaa na mimi akanielezea alafu baadaye nikasema sasa nalipokea.
So what happened? Okay, let me give you a bit of that. Yeah.
Sasa kile kilichotokea, hebu ngojeni niwape kidogo ushuhuda wangu.
My testimony. So what happened with me is we were at school
Kwa hivyo kilichotokea kwangu, tulikuwa shuleni
and there was a brother at that school.
na kulikuwa na ndugu katika ile shule,
And he was not yet fully a brother.
na hasa alikuwa hajawa ndugu kabisa.
So he came with a spoken word book.
Akaja na kitabu cha ujumbe,
I think a number of them.
alikuwa navyo kadhaa.
So he was coming from another class and joined our class.
Kwa hivyo alikuwa anatoka darasa jingine akaja kujiunga kwenye darasa letu.
So now he was very intelligent.
Sasa yeye alikuwa mtu mwenye akili sana,
But in this class, I was more intelligent than everyone else.
lakini kwenye darasa hili mimi niliwazidi wote.
So when he came, he was like my opponent.
Kwa hivyo alipokuja akawa kama mshindani wangu.
So I didn't like that brother
Kwa hivyo sikumpenda huyo jamaa,
because he was my competition.
kwa sababu sasa ni kama ameniletea mashindano.
So the teachers were on a strike.
Kwa hivyo walimu daima wangegonga.
So there was no classes.
Kwa hivyo hapakuwa na madarasa.
And that brother took out his spoken words.
Kwa hivyo yule ndugu akachukua vitabu vyake vya ujumbe,
And then he started talking to a few people
akaanza kuongea na watu wachache
about a message called the end time message.
kuhusu ujumbe unaoitwa ujumbe wa wakati wa mwisho.
So within no time, the whole class
Sasa muda si muda, darasa zima
was gathering around the brother.
lilikuwa linamzunguka huyo ndugu,
And I was sitting in the corner alone.
na mimi nikawa naketi kule kwenye kona peke yangu, na kwa kweli sikufurahia jambo hilo.
And I was not happy because of that. So I said, "What is it that is going on there?
Nikasema hicho kitu kinachoendelea pale,
I need to see what's going on so that I can take that attention
ninataka nione nini kinaendelea pale, ili kwamba na mimi nidake huo usikivu, alafu nijilete, nijipe na mimi.
and bring it to myself." So I saw him talking about Revelation 10.
Kwa hivyo nikamsikia akizungumzia Ufunuo sura ya 10.
I had never been to church.
Sikuwa kamwe nimehudhuria kanisa,
I had never read the Bible.
kamwe kamwe nilikuwa sijawahi kusoma Biblia.
So it's my first time
Kwa hivyo ni mara yangu ya kwanza
to go and be hearing things about the Bible and things like that.
kwenda na kuanza kusikia mambo kuhusu Biblia na mambo kama hayo.
We knew there were churches out there, but I was not a part of them.
Na nilijua ya kwamba kulikuwa na makanisa, lakini mimi sikuwa sehemu yake.
So the brother himself did not really understand the message.
Kwa hivyo ndugu mwenyewe hata hivyo alikuwa hauelewi ujumbe vizuri,
But he just thought this would be a good thing to talk about since the teachers are not teaching.
lakini aliwazia tu ya kwamba ni vizuri kuzungumzia mambo haya ambayo walimu hawayazungumzii.
So he was reading Revelation 10.
Kwa hivyo alikuwa akisoma Ufunuo sura ya 10.
I saw another mighty angel
Niliona malaika mwingine mkuu akishuka chini kutoka mbinguni akiwa amevikwa wingu.
come down from heaven, clothed with a cloud. His face was as it were the sun,
Uso wake ulikuwa kama jua,
and his feet were as it were pillars of fire.
miguu yake ilikuwa kama nguzo za moto.
And then he says, now, this pillar of fire here
Kisha akasema, hii nguzo ya moto hapa
is the same pillar of fire that led the children of Israel out of Egypt.
ni nguzo ya moto ile ile leo ambayo iliwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri.
And he said, here is a picture of the prophet
Na akasema, akaleta hii hapa picha ya nabii akiwa na nguzo ya moto.
with the pillar of fire. This is the same pillar of fire.
Hii ni nguzo ya moto ile ile.
So this is the prophet of the age.
Kwa hivyo huyu ndio nabii wa kizazi.
And he says, this cloud here.
Akasema na hili wingu hapa.
So he had a spoken word book which had a picture of the cloud.
Kwa hivyo alikuwa na kitabu cha ujumbe ambacho kinaonyesha picha ya lile wingu,
And inside the cloud they had put the face of Jesus.
na kisha ndani ya lile wingu wameweka kama sura ya Yesu.
And he said it appeared in 1963.
Akasema hili lilitukia mwaka 1963.
And this cloud is Christ.
Akasema hili wingu ni Kristo.
And I can see the people were so enjoying that conversation.
Sasa nikaona watu wanafurahia.
So I said, no, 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 no.
Kwa hivyo nikasema hapana, hapana.
I said, this man is not explaining it the right way.
Nikasema huyu mtu halielezei vizuri.
Let me tell you what is really happening.
Hebu ngojeni niwaambie hasa kilichotokea.
So I took the picture of Brother Branham.
Kwa hiyo nikachukua picha ya ndugu Branham.
I said, you see this pillar of fire here and this cloud.
Nikasema unaona hii nguzo ya moto hapa na ni hili wingu.
What happened is the light from the cloud was reflected in the cloud.
Nikasema unaona hii nguzo ya moto nuru yake ndio tu ilikuwa imerudisha nuru, yani imegonga kule ikaleta nuru nyingine kwenye hili wingu.
From the pillar of fire was reflected in the cloud. So if you have light and you have a cloud,
Kwa hiyo ili kwamba ukiwa kama una nguzo ya moto na una wingu, una ile nuru na una wingu,
then you have this rainbow there written here to say, and the rainbow was upon his head.
basi hapo utakuwa una hii upinde wa mvua hapa, ambapo walisema upinde wa mvua ulizunguka kichwa chake.
Everyone clapped hands for me.
Kila mtu akanipigia makofi.
They said, this man, he's explaining these books in an easier way for us to understand.
Wakasema huyu ndugu, huyu mtu anaelezea hivi vitabu katika njia rahisi zaidi kuliko ya sisi kuelewa zaidi.
And they told that brother that you should not talk.
Wakamwambia yule ndugu, sasa we usiongee, acha huyu aongee.
Let this one talk. And yet I knew nothing about the message.
Na hata hivyo wakati huo nilikuwa sijui chochote kuhusu ujumbe.
So after that now, the brother approached me and he said, please, can I give you these books
Sasa baada ya hapo sasa ndugu akanifuata akasema, tafadhali naweza kukupa hivi vitabu
so that you can read them?
ili kwamba uvisome na kesho
And tomorrow you can come and tell the people.
uje sasa uambie watu.
I said, that's a good idea.
Nikamwambia hilo ni wazo zuri.
So So I took the books and I was now reading the books.
Kwa hivyo nikachukua vile vitabu. Sasa unajua nikaanza kuvisoma hivyo vitabu.
And then I hear Brother Arganbright.
Nikakuta habari za kina ndugu Arganbright,
We were in the mountain hunting.
jinsi tulivyoenda wanasema tulivyoenda mlimani kule na kuwinda,
And I'm reading the broken English there.
na nilikuwa nasoma Kiingereza ambacho hakijanyooka mle.
I said, my friend, no, these books, these books are not helping me.
Nikasema ndugu zangu, hivi vitabu havinisaidii.
I just want things that are simple
Nataka vitu ambavyo, mambo ambayo ni rahisi ambayo naweza kuelezea hawa watu.
so that I can explain to these people. So I said, here is your books.
Nikamsema vitabu vyako hivi hapa.
I'm going to read the Bible.
Nitaendelea kusoma Biblia.
So that day I went and looked for a Bible in the house.
Kwa hivyo siku hiyo nikaenda nikatafuta Biblia nyumbani.
And then I found that old English, the simple version.
Nikaja nikakutana na Biblia ile ya kale kabisa, ina Kiingereza rahisi na chepesi.
So I was reading the Gospels,
Kwa hivyo nikawa nasoma zile Injili.
trying to maybe read the story so that I can come and tell the people.
Nikijaribu kusoma hizo hadithi, labda naweza nikapata kitu fulani na kuja na kuambia hawa watu.
I read those stories, the parables of Jesus.
Nikaenda kwenda kusoma ile mifano ya Yesu.
Brother, I did not understand.
Ndugu, sikuelewa.
I realized the Bible is very hard.
Nikabaini ya kwamba kumbe Biblia ni ngumu sana.
I came to my friend, I said, my friend,
Nikaja kwa rafiki yangu nikamwambia, ndugu rafiki yangu,
I could not understand the books
sikuweza kuelewa vile vitabu
and I could not understand the Bible.
na sielewi Biblia.
But so I can't explain to the people.
Kwa hivyo sina cha kuelezea watu.
Then he says, let's go to church.
Akasema twende kanisani.
He says, let's go to church.
Akasema twende kanisani.
I said, no, you go to church.
Akasema mimi nikasema we nenda kanisani alafu usikilize wanachosema, uje unielezee, alafu mimi niende niwaelezee watu.
Hear what they say and come. Explain it to me. And I tell it to the people. So he says, no, let's go to church.
Akasema hapana, twende kanisani.
I said, where is the church?
Nikamuuliza kanisa liko wapi?
He says, the church is in town.
Akasema kanisa liko mjini.
I said,
Nikamwambia hapana.
Me, I don't like churches which are in town.
Mimi sipendi makanisa yaliyoko mjini.
Because where we grew up, we're not in town.
Kwa sababu mimi mwenyewe nilikokulia sio mjini.
I said, if I go to town, the people have got money and things like
Nisema tukienda mjini watu wana pesa na mambo kama hayo.
and I don't have money.
Mimi sina hela.
And he says, no, the people are not like that.
Akasema hao watu hawako hivyo.
Those people have love.
Wale watu wana upendo.
I said,
Nikasema
I can't trust that. People who go to church in town,
siwezi kuliamini hilo. Akasema watu wanaoenda kanisani mjini watakuwa wamevaa nguo mpya.
they'll be wearing new clothes. No, I can't.
Mimi siwezi.
He says, no, maybe let us go there. You'll find a good girlfriend.
Akaniambia we twende tu, unaweza ukapata mchumba mzuri.
I said, You see, girlfriend from town.
Nikasema msichana rafiki wa kike wa mjini.
Maybe I'm trying to talk to her.
Nitajaribu kuongea naye.
She jumps into her father's car.
Mara amenyanyuka anadandia kwenye gari ya baba yake.
And I'm busy typing with my feet.
Alafu mimi naenda nikichora chini na miguu yangu.
It's not going to work.
Akasema hilo halitawezekana.
So he says, okay, fine.
Akasema sawa basi.
I don't know how to convince you.
Sijui namna ya kukushawishi.
But that in that church, if you don't have money for bus fare,
Lakini kwenye kanisa lile kama huna pesa hata kwa ajili ya nauli ya basi,
the deacons there, they give you money.
mashemasi wanakupa pesa.
I said, the church where they are giving people money.
Nikasema kanisa ambalo wanawapa watu hela,
Those people are Satanists.
hilo ni kanisa la waabudu shetani.
You see, I'm talking to my friend like that.
Naongea na rafiki yangu namna hiyo.
And then something just said, you must try it.
Ndipo kitu fulani kikaniambia jaribu tu.
So I said, okay, let's go.
Nikamwambia twende.
And then we went, and the pastor was preaching.
Ndipo tukaenda na mchungaji alikuwa akihubiri.
And when the pastor was preaching, was preaching on the blood tag.
Na wakati mchungaji alikuwa akihubiri, alikuwa anahubiri kuhusu the blood.
Blood tag. That one on the ear of a cow. They put the tag.
Aha, okay, sawa. Alikuwa akihubiri kuhusu kutia alama wanyama wale ng'ombe.
So he says there was a ranger who had cows.
Akasema kulikuwa na mfugaji mwenye ranch, sehemu ya kufuga wanyama, ambaye alikuwa na ng'ombe wake.
He says, and these cows had blood tags here.
Na akasema hawa ng'ombe walikuwa wamewekewa hivyo vipini, alama za vipini hivyo.
Now this is my first First message in my life.
Sasa huo ndio ujumbe wa kwanza nilioupata, ng'ombe kutiwa alama.
He says, so he was rounding up the cattle to put them in a kraal.
Akasema alikuwa anazunguka na ng'ombe kuwaweka katika lile sehemu yao.
Yeah, so he's sitting by the gate where the cattle are getting in.
Kwa hivyo yeye alikuwa anaketi pale langoni ng'ombe wanapoingia ndani.
He says, so he was watching at the blood tag.
Sasa alikuwa anaangalia kila ng'ombe anayeingia, lazima waangalie ile alama ya tuseme ya ukoo wake kwa maneno mengine.
He said he was not concerned about anything else.
Sasa asema yule alikuwa hajali chochote kingine.
He says even the color of the cattle could all be the same.
Anasema rangi ya ng'ombe ingeweza kuwa ile ile, wamefanana,
He says, but he was not concerned about whether their skin is the same.
lakini alikuwa hajali hata kama ngozi yao ni inafanana.
He was saying he was looking at the blood tag.
Anasema yeye anaangalia tu kile kipini walicho, kile alama aliyowekewa.
He says the blood tag is what would determine whether it's a genuine heifer or a fake one.
Anasema ile alama ya sikioni ambayo amewekewa ng'ombe ndio ingeweza kutambulisha ya kwamba ni ng'ombe wa ukoo halisi au ni mwingine asiyofaa.
He said we might be sitting all of us here,
Akasema tunaweza tukuwa tumeketi wote hapa
and yet God is only wanting to speak to one person.
na ukakuta kwamba Mungu anataka kuongea tu na mtu mmoja.
Brother, right at that moment,
Ninakwambia ndugu, mara ile ile
I said, I am that genuine heifer.
nikasema mimi ndio huyo ng'ombe.
So he says, and then he said, are you here? The preacher is preaching.
Mhubiri akauliza, upo hapa?
Are you here? That is a genuine heifer.
Upo hapa ambaye yule ng'ombe halisi wa ukoo halisi?
The church was a big church.
Kanisa lilikuwa kubwa, maelfu ya watu.
Thousands of people. I looked at all those people.
Nikawaangalia wote hao watu,
I said, all these people are fake.
nikasema hawa watu wote hawa sio,
The only genuine heifer in this church
yaani ng'ombe wa ukoo halisi ni katika kanisa hili ni mimi,
is me. Even that preacher himself, I don't think he understands what he's talking about.
hata yule mhubiri mwenyewe mimi sijui kama anaelewa anachozungumzia.
This is a serious matter what he's talking about.
Hili ni jambo ambalo ni jambo serious.
So I stood up on my feet.
Nikasimama nikanyanyuka miguuni mwangu nikasema nipo hapa.
And I said, I am here. And then the brother said to say, hey, hey, hey.
Sasa kuna ndugu akaniambia, wewe kaa chini, kaa chini, unakoroga watu.
Hey, sit down, sit down. You're embarrassing us now. Brother, that conviction
Ndugu, huo ushawishi
of saying this message was for me,
kusema ya kwamba ujumbe huu ulikuwa ni wangu, kuanzia siku hiyo mpaka leo hii
from that day until today, there is no one
hakuna mtu
that can tell me that this message is for someone else.
anayeweza kuniambia kwamba huu ujumbe ni wa mtu mwingine.
If you tell me there are 12 people that are going in the rapture,
Kama ukiniambia kuna watu 12 watakaoingia kwenye unyakuo, mimi ni wa kwanza.
I am number one. If this message does not mean that much to you,
Kama huu ujumbe hauna maana sana kwako,
you have not believed it right.
bado hujauamini sawa sawa.
I said God created all these other brothers
Nikasema Mungu aliumba hao watu wengine wote, ndugu wengine wote, wanisindikize kanisani,
just to accompany me to church. Not for, they are just helping me so that I don't feel lonely.
wananisaidia tu ili nisijisikie mpweke.
But otherwise, the real person, the real deal,
Vinginevyo hasa mtu mwenyewe, yani mpango mzima ni mimi.
this is me. I am the real deal.
Mimi ndio mpango wenyewe.
You as a young person, you've got to come to the same place
Wewe kama kijana inakupasa ufikie mahali hapo hapo,
where you say, I am the real deal.
mahali ambapo utasema mimi ndio mpango mzima.
Whether Pastor Patrick is here or is not here,
Mchungaji Patrick awepo au asiwepo, mashemasi wawepo au wasiwepo,
the deacons are here or they are not here. Even if the other brothers are sleeping during church,
hata kama hao ndugu wengine wanalala saa za ibada, usijali,
don't worry. They accompanied you to church.
walikusindikiza tu kanisani.
From that day, I never missed the church.
Kuanzia siku hiyo sikuwahi kukosa kanisani,
So I started preaching
sikukosa ibada, na nikaanza kuhubiri siku ile ile niliyopokea ujumbe.
the day I received the message. I preached it before I knew what it was.
Nilihubiri kabla sijalijua.
Now I knew the truth now.
Sasa najua ukweli.
They are teaching us at Sunday school.
Wanatufundisha kule kwenye Sunday school, wanatufundisha kanisani.
They are teaching us at church. Shorts are for women. Wearing shorts.
Kaptula za wanawake.
That's for women.
Hizo kuvaa kaptula, mwanaume kuvaa kaptula ni kuvaa nguo za wanawake.
I'm like, yo,
Nikasema
watching television.
Kuangalia television
It's like you're watching the devil there.
ni kama kuangalia pepo pale.
You must be baptized in the name of Jesus Christ.
Lazima ubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo.
And that friend of mine, we used to compose songs.
Na yule rafiki yangu,
I had about 16 songs that were written
tulikuwa tuna tunga nyimbo, tulitunga kama nyimbo 16.
of the world about love.
Nyimbo 16 za ulimwengu kuhusu mapenzi.
And we were about to record them.
Na tulikuwa karibu turekodi.
But when the message came,
Ujumbe ulipokuja, hilo lilikoma, tukatupa pembeni.
that stopped. We put it aside. And I remember my friend was now trying to, he thought maybe the message would be too hard.
Na unajua rafiki yangu alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba labda ujumbe utakuwa mgumu sana.
So he's trying to say, no, maybe we cannot watch TV, but we can play some video games at the shops somewhere.
Anasema inawezekana sawa tusiangalie TV lakini tutacheza hizo game tu mahali fulani kule sokoni.
I didn't know much, but I told him, I said,
Sikujua mengi, lakini nikamwambia
I don't think if God doesn't want us to watch that thing, he will allow us to play this thing.
kwamba kama Mungu haturuhusu tutazame hicho kitu, sidhani kama ni sahihi sisi kwenda kukicheza.
And I remember one day he came wearing shorts at school.
Na nakumbuka siku moja alikuja amevaa kaptula shuleni.
When we had Civic Day where you are allowed to wear your clothes.
Wakati tulikuwa we were receiving?
A Civics Day, they allow us wear
Ilikuwa ni siku ya nani ya nani, siku ya jamii yani. Tu walikuwa yani tuseme ni siku ambayo ni ya kijamii, yani mnaruhusiwa kuvaa nguo za nyumbani.
So he came with his short.
Kwa hivyo akaja na kaptula yake.
And I had just discovered the scripture that the Lord hates to see the legs of a man.
Sasa ndio nilikuwa nimetoka kusoma andiko ambalo linasema maandiko hayaruhusu kuangalia miguu ya watu.
And I blasted him.
Nikamkemea.
It didn't matter
Haikujalisha
whether he's the one who had brought the spoken word to me.
kwamba ni yeye aliyeniletea vitabu vya ujumbe, nilimlipua.
I blasted him. And he said, there's nothing wrong. And
Akasema, unajua hamna tatizo na nini.
I was not in the message to impress somebody.
Sikuwa kwenye ujumbe kwa ajili ya kufurahisha mtu.
I'm in the message because of I believe it.
Niko ndani ya ujumbe kwa sababu nauamini.
And you know that brother, I was at his wedding just a month ago, last month.
Na unajua huyo ndugu nilikuwa katika harusi yake mwezi uliopita.
I married before him.
Mimi nilioa kabla yake.
7 years plus ahead of him.
Miaka 7 nyuma kabla yake.
He is not a pastor, I'm a pastor.
Yeye sio mchungaji, mimi sasa ni mchungaji.
Doesn't matter, brother. The message is not about who gave it to you.
Haijalishi ndugu. Aya, ujumbe hauna uhusiano na ni nani alikupa.
It's about you who has received it.
Inahusiana na wewe uliyeupokea.
I pastor people that are twice my age.
Mimi ni mchungaji kwa watu ambao wako mara mbili ya umri wangu.
Some of them are even older.
Baadhi yao hata ni wazee zaidi.
84 years old.
Miaka 84.
I pastor them.
Na wachunga.
They come and sit and say, Pastor,
Wanakuja. Wanakuja na kuketi na kusema, mchungaji, tuna tatizo hili, tusaidie.
here is our issue. Help us. I baptized my own mother.
Nilimbatiza mama yangu mwenyewe,
The one who gave birth to me.
yule aliyenizaa.
This message is a reality.
Huu ujumbe ni halisi.
And the reason why I baptized here,
Na sababu ya mimi kumbatiza
I don't think it's much about the preaching that I did.
sio kwa sababu ya mahubiri mengi ambayo nilifanya.
I believe she must have seen Christ in my life.
Naamini ya kwamba ni kwamba aliona Kristo maishani mwangu, ili yeye apate kushawishika
For her to be convinced to say, I'm leaving the Methodist
aseme kwamba mimi naachana na Umethodisti na niufuate ujumbe wa saa.
and follow the message of the hour. Amen.
Amen.
So this is because a certain young man made a choice.
Sasa hii ni kwa sababu kijana fulani alifanya uamuzi, alifanya chaguo lake.
Today we are blessed here in Mwanza
Leo tumebarikiwa hapa Mwanza kwa sababu ya uchaguzi.
because of a choice. Today I am preaching to you
Leo nawahubiria
because you also have made a choice.
kwa sababu ninyi pia mmefanya chaguo.
You see, you had a choice today
Unajua mlikuwa na chaguo leo kutokuja.
not to come. You had a choice.
Mlikuwa na chaguo.
I believe you have many clothes in your wardrobe.
Najua mna nguo nyingi katika makabati yenu.
But you said, I don't want to wear this.
Lakini mlisema sitaki kuvaa hii, nitavaa hii.
I'm going to wear this. There's many chairs today.
Kuna viti vingi leo,
But you said, "I don't want to sit here.
ukasema sitaki kukaa hapa, nataka nikae kwenye hiki.
I want to sit here." Life is about choices.
Maisha ni yanahusiana na chaguo,
And every choice we make,
na kila chaguo tunalofanya
there is a consequence.
kuna matokeo.
Now, the Bible says here, "Rejoice, O young men, in thy youth,
Biblia inasema hapa, furahini enyi vijana katika ujana wenu,
and let thy heart cheer thee in the days of thy youth.
na mioyo yenu ifurahie siku za ujana wenu,
And walk in the ways of thy heart
na mtembee katika njia ya uchaguzi wenu.
and of thy sight and of thy flesh."
Sorry. Walk. Uchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako,
Walk in the ways of thy heart in the sight of thine eyes, yes.
na katika maono ya macho yako.
On chapter 12 it says,
Katika sura ya 12 inasema,
"Remember now thy Creator in the days of thy youth,
mkumbuke muumba wa siku za ujana, muumba wako siku za ujana wako,
while the evil days come not,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka unaposema mimi sina furaha, ambapo utasema mimi sina furaha katika hiyo.
nor the years draw high, nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in them." The Bible is saying, serve God when you are still young,
Biblia inasema mtumikie Mungu wakati bado wewe ni kijana,
when you still have strength.
wakati bado una nguvu.
Brother Branham says most of the young people come to the Lord
Ndugu Branham anasema wengi wa vijana wanakuja kwa Bwana
before the age of 21.
kabla ya miaka 21.
You see, God does not want an old finished person.
Unajua Mungu hataki watu ambao wameshazeeka na wamechakaa,
When you don't have strength anymore,
ambapo huna nguvu tena,
when you don't have power even to say amen,
huna hata nguvu za kusema amina,
you can't walk around to testify.
huwezi kuzunguka huko na ushuhudie.
And that's when you want to say, "Oh no, brothers and sisters,
Maana utaanza kusema sasa ndugu na dada, nataka kumtumikia Mungu sasa.
I want to serve the Lord now." No, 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 no.
Hapana, hapana.
Don't do that.
Usifanye hivyo.
Don't give God change.
Usimpe Mungu chenji.
No, give him the actual dollar.
Mpe dola halisi, hela pesa halisi.
Give him your strength as a youth.
Mpe nguvu zako ukiwa kama kijana.
Yes. Serve him with your strength.
Mtumikie na nguvu, kwa nguvu zako.
Not when you are done and dusted.
Sio wakati umechoka, umekwisha.
Listen, the Bible says, while the sun or the light
Sikiza, Biblia inasema wakati jua au nuru
or the moon or the stars
au nyota na mwezi
be not darkened,
vinapotiwa giza,
nor the clouds return after the rain.
mawingu yasirudi baada ya mvua.
So that when he's talking about the light and the moon and the stars,
Wakati anapozungumzia kuhusu nuru na mwezi na nyota,
he's talking about the eyes.
anazungumzia macho.
It's saying when they are not yet darkened.
Anasema kabla hayajawa mazito.
You need to serve God when you can still read your Bible
Inatakiwa mtumikie Mungu wakati bado unaweza kusoma Biblia yako bila kuiweka hapa mbali hivi.
without putting it here. Serve God while you can still read.
Mtumikie Mungu wakati ambapo bado unaweza kusoma.
He says, in the day when the keepers of the house
Anasema katika siku za wale walinzi wa nyumba,
shall tremble,
walinzi wa nyumba watatetemeka.
and the strong men bow themselves.
It's verse 12, chapter 12 verse
Verses 2 to 3.
Verses 3. Siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema,
And the strong men shall bow themselves,
hapo wenye nguvu watakapojiinamisha,
and the grinders cease, because they are few.
na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba.
There's nothing anymore here.
Hakuna kitu tena.
You are now just drinking mtindi, you can't eat meat.
Sasa wakati huo umeshakuwa mzee, unaweza tu kunywa mtindi, huwezi kula nyama.
The grinders are few.
Kwa sababu meno ya kusagia nyama machache.
He's saying, He says, serve God when you still have your teeth.
Anasema mtumikie Mungu wakati bado una meno yote,
When you can still smile at the camera.
ambapo bado unaweza ukatabasamu mbele ya kamera.
Not when we say smile and you're like,
Sio wakati tukisema hebu mtabasamu, wewe ndio kwanza unafumba mdomo.
Serve God now as a young person.
Mtumikie Mungu sasa kama kijana.
That's what the Bible is saying here.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
He says, and the doors shall be shut in the streets,
Inasema wakati milango itakapofungwa barabarani,
and the sound of grinding is low.
na siku Na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba,
And he shall rise up at the voice of the bird,
na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza.
and all the daughters of music shall be brought low.
Sorry. Which verse?
Four, four.
4 verse 4. Na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege. We have not reached there. Okay, continue.
So it's talking about now your hearing now.
Sasa hazungumzii kuhusu kusikia kwako.
When a small thing is now irritating you.
Wakati jambo dogo linakukera.
So if there's some chaka chaka noise here,
Kwa kama kuna sauti fulani hivi ya chaka chaka, wewe tayari unaathirika.
you get affected. But at the same time, your hearing also is low.
Lakini wakati huo huo unasikia ikiwa chini.
If we meet you and you say, "God bless you, brother."
Tunakuja tunakutana na wewe na kuambia Bwana akubariki ndugu.
You say, "Huh?"
Unasema eh?
You say, "God bless you, brother."
Tunasema Bwana akubariki ndugu.
Huh?
Eh?
The hearing is low.
Kwa sababu kusikia kumeshuka.
Serve God now.
Mtumikie Mungu sasa.
When you can still hear nicely and properly.
Ambapo bado unaweza kusikia vizuri na sawasawa.
It's a choice you have to make.
Ni uamuzi, ni chaguo ambalo unapaswa ufanye.
And for that choice, there is a consequence.
Na kwa chaguo hilo, hapo sasa kuna matokeo.
Is that right?
Ni hilo ni sawa?
There is a reward for every choice.
Kuna thawabu kwa kila chaguo.
Brother Branham says in the message By Faith Moses,
Ndugu Branham anasema katika ujumbe wa Kwa Imani Musa,
he says, now Lot one time had to make a choice.
anasema sasa Lutu wakati mmoja alipaswa afanye uamuzi, au afanye chaguo.
It may be this morning there will be men and women sitting here
Inafanya asubuhi ya leo kuna wanaume na wanawake walioketi hapa,
that will make your final choice.
hiyo itakupa wewe chaguo lako la mwisho.
You are today
Wewe upo hapa leo
because several years ago
kwa sababu miaka mingi iliyopita
you chose to be what you are now.
ulichagua kile ulicho sasa.
You can refuse that,
Unaweza ukakataa jambo hilo, lakini huo ndio ukweli.
but that's the truth. If you go to school and you have friends that say, "Let us bunk lessons,"
Kama ukienda shuleni na unakutana na rafiki zako ambao wanasema hebu na tuvae what?
Bunk, let us not attend.
Hebu tusihudhurie.
So while others are in class, you are busy basking on the sun.
Kwa hiyo wakati wengine wako darasani, wewe huko umekula chimbo.
And smoking weed and drinking a little bit.
Umekula chimbo huko, unavuta bangi na vitu kama hivyo.
You know what? When the years for school are finished,
Unajua ni nini? Wakati muda wa shule ukiisha,
your friend will go back to their house.
rafiki zako watarudi nyumbani na wewe utarudi kwenu.
You go back to your house. But the choices you made,
Lakini lile chaguo ulilolifanya,
even if you and your friends may never meet,
hata kama wewe na rafiki zako hamtakutana,
your choices will follow you.
lakini lile chaguo ulilolifanya litakufuata.
It will follow you.
Litakufuata.
Whether they stay in South Africa or stay in Tanzania,
Hata wawe wanakaa Afrika ya Kusini au Tanzania,
the choice will follow you.
lile chaguo ulilofanya litakufuatilia.
So Brother Branham says, and what you choose now, maybe you have made wrong choices before, but today I'm saying, what you choose today will determine what you will be 5 years from now.
Kwa hivyo ndugu Branham anasema, kile unachochagua leo, inawezekana umefanya uchaguzi mbaya, lakini leo nasema kile unachochagua leo kitaamua kile ambacho utakuwa miaka 5 baada ya leo.
And Brother Branham says, 5 years from today, you, brother, may be a missionary.
Na ndugu Branham anasema miaka 5 kuanzia leo, wewe ndugu unaweza ukawa missionary.
5 years from today, you, sister, may be a renowned Christian.
Miaka 5 baada ya leo, wewe dada unaweza ukawa Mkristo maarufu.
Or 5 years from today, you may be in hell.
Au miaka 5 baada ya leo, unaweza ukawa kuzimu.
Today you can choose to say while we are saying what we are saying,
Leo unaweza ukachagua kusema kile unachosema, kusema kile unachosema.
He's a liar.
Unaweza kuchagua kusema chochote, kusema huyo ni mwongo.
It's a choice.
Ni chaguo.
You can choose to say, "I will never change.
Unaweza ukachagua kusema sibadiliki.
I will keep having boyfriends.
Mimi nitaendelea na kuwa na wavulana, vijana wa kiume, marafiki wa kiume, sibadiliki.
I will never change. I will keep having fornication."
Mimi nitaendelea na uasherati.
Don't worry.
Usijali.
5 years from today, we shall see you with a baby,
Miaka 5 baada ya leo, tutakuona wewe na vikitoto, Tena katoto kenyewe utazaa albino.
an albino. God will make sure that you have that child
Mungu atahakikisha kwamba unapata albino
because of the choice you are making today.
kwa sababu ya uchaguo unalolifanya leo.
Brother, 5 years, if God has ordained you also to serve Him,
Kama Mungu amekuchagua wewe umtumikie,
remember, God does not have substitutes.
ujue Mungu hana vibadala.
If you are supposed to serve God,
Kama wewe inakupasa umtumikie Mungu,
you are going to serve Him by fire, by force.
itakubidi umtumikie kwa mbinde, kwa mbinde, yani kwa vyovyote vile.
But whether you like it or not,
Liwake jua, liwake jua inyeshe mvua, uwe unapenda au upendi.
God, you are going to serve Him.
Mungu kama anataka umtumikie, utamtumikia tu.
The problem is just your choice might determine the condition in which you are going to serve Him.
Tatizo ni hili hapa, chaguo lako litaamua kuhusu ni kwa hali gani utamtumikia.
There was a brother from Zimbabwe, went to South Africa.
Kuna ndugu mmoja kutoka Zimbabwe alienda Afrika Kusini, na wakati akiwa Afrika Kusini
And while he was in South Africa, he joined himself to the wrong company.
akajiunga na kundi la watu wabaya, na mchungaji alikuwa akimwambia,
And the pastors were telling him, you better stop this behavior.
afadhali ukomeshe tabia hii,
And you are neglecting your family.
na wewe unaidharau familia yako, hebu rudi.
Come back here. And another pastor said,
Ndugu mwingine akasema,
you are actually a child of God.
wewe hasa kwa kweli ni mtoto wa Mungu na utamtumikia,
And you are going to serve Him. But you might have to serve Him in a terrible state.
lakini unaweza ukamtumikia katika njia ambayo ni maumivu.
So while they were there, he joined a company that was stealing. You see those transformers, the electricity transformers.
Sasa siku moja wakati walikuwa wamekaa na hiyo kundi chini ya transformer kama ile ya umeme.
There is oil in those transformers.
Sasa kwenye ile transformer kuna mafuta.
So they would take oil from those transformers.
Kwa hivyo walikuwa wanaiba mafuta ya transformer.
So one day, he was just a driver of these people that take oil.
Sasa siku moja alikuwa yeye ni dereva wa hao watu ambao wanaiba mafuta ya transformer.
So the driver does not get much.
Sasa dereva hapewi kingi.
And slowly but surely he started learning how to do it.
Sasa kidogo kidogo akaanza kujifunza namna ya kuiba mafuta ya transformer.
And one day they said, you brother must get oil from that big transformer.
Sasa siku moja wakasema, wewe ndugu, inakubidi wewe ukachukue ukaibe mafuta kwenye ile transformer lile kubwa.
And the day that he wanted to do that,
Na hiyo siku aliyotaka kufanya hivyo, umeme ulikuwa unawaka.
the power was on. Brother, it threw him.
Umeme ukamtupa, ukamfanya awe kilema.
And it crippled him. Broke his legs.
Akavunja miguu, akawekwa kwenye kiti cha magurudumu, akaja kanisani.
Sat on a wheelchair. And he came to church. I now want to serve God.
Akasema, sasa nataka nimtumikie Mungu.
You are going to serve God.
Utamtumikia Mungu tu kwa vyovyote,
But better make the right choices.
lakini ni afadhali ufanye uamuzi sahihi, chaguo sahihi, kwa sababu unaweza ukajikuta unaenda kumtumikia ukiwa kwenye gari la magurudumu.
Because you might serve Him on a wheelchair. Choices we make.
Uamuzi au chaguo unalolifanya sasa,
Choices you make.
chaguo unalolifanya
Today, 5 years from now, you can be a missionary.
miaka 5 kutoka leo tutakuwa na missionary.
5 years from now, you may come to our church and preach for us.
Miaka 5 ijayo huenda ukaja kanisani kwetu na ukatuhubiria.
Or 5 years from now, you can be in the hands of the devil out there.
Au miaka 5 ijayo unaweza ukajikuta huko mikononi mwa shetani mahali fulani.
We will meet you, and when you see us coming this way,
Tutakutana na wewe na unapotuona sisi tunatokea njia fulani, unakimbia namna hii.
you run like this. And you'll be like, Ndugu, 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 Ndugu.
Tutakuita brother, brother, brother.
Ndugu will be disappearing like he's in a theophany.
Lakini huyu brother atatoweka moja kwa moja.
Make the right choice.
Fanya chaguo sahihi.
Listen to what Brother Branham says.
Sikiliza kile ndugu Branham anasema.
He says 5 years from today,
Anasema miaka 5 kutoka leo
you may be cleaning spittoons in a barroom.
unaweza ukajikuta ya kwamba upo unafanya usafi kwenye vyoo vya baa.
5 years from today, you may be a prostitute on the street.
Miaka 5 baada ya leo unaweza ukajikuta umekuwa kahaba barabarani.
But you got to,
Changudoa, sorry, niweke vizuri, changudoa.
he says, or you may be a man or a woman that's a credit to the society
Au unaweza ukawa mwanaume au mwanamke ambaye ni heshima kwa jamii kwa sababu ya chaguo lako.
because of your choice of Christ. 5 years from today, you may be in glory,
Miaka 5 kuanzia leo unaweza ukawa utukufuni Mungu katika unyakuo kwa sababu ya chaguo.
gone in rapture because of a choice. We all don't know when we are going to die.
Hatujui sisi wote lini tutakufa.
Some of us think we will live until I don't know.
Baadhi yetu tunafikiria kwamba tutaishi mpaka hata sijui nini.
But some will die.
Lakini baadhi watakufa.
When Paul says we shall not all die, that means some shall die.
Kwa sababu Paulo anasema hatutakufa wote, lakini inamaanisha kwamba baadhi watakufa.
Just like I also preach, we shall not all die,
Kwa sababu kama ambavyo ningehubiri ya kwamba sote hatupaswi kufa, lakini baadhi watakufa.
but some shall die. But 5 years from now, you may be in glory, you may be in the rapture, but you've got to choose.
Lakini miaka 5 baada ya leo, unaweza ukawa utukufuni, unaweza ukawa kwenye unyakuo, lakini inakupasa ufanye chaguo.
And don't look at what you see.
Na usitazame kile unachokiona.
Choose what you see by faith.
Chagua kile unachokiona kwa imani.
That's the only thing that will count.
Hilo ndio jambo pekee ambalo lina maana.
Brother Branham says, sometimes in life,
Ndugu Branham anasema wakati mwingine katika maisha
we have to confront the thing just like this young man did.
unaona inatupasa kuyakabili mambo kama watu walio wa Kristo wanavyofanya.
He says he's got to put you the same thing so you can choose or reject.
Anasema anaweza akakuwekea kitu kile kile ili kwamba upate kukichagua ama kukikataa.
You have a choice.
Una chaguo.
Let's look at some of them.
Hebu tuangalie baadhi ya hayo machaguo.
You have a choice as a young man
Una chaguo kama kijana
whether to have an education or not.
kuwa na elimu au la.
You have that choice.
Unalo hilo chaguo la kuelimika au la.
You can want to be just not have it or just refuse to not to have it.
Unaweza kufanya chaguo la kuwa na hiyo elimu au kutokuwa nayo.
Or you women,
Au ninyi wanawake
you can be like a decent human being,
mnaweza kuwa kama wanawake viumbe walio wabora sana, wazuri, wasafi sana,
or you can be one of these weird creatures
au unaweza ukawa kama au hivi viumbe ambavyo ni vya kutia huruma
that we have out there, them blued eyes.
ambavyo tunavyo nje kule, wenye macho yaliyo sijui macho ya namna gani.
So Brother Branham is saying you can choose
Kwa hiyo ndugu Branham anasema unaweza ukafanya chaguo
whatever you want.
chochote kile unachotaka.
In the book of Proverbs it says,
Katika kitabu cha nabii prophet kitabu cha Zaburi cha Mithali
Proverbs, it says the fear of the Lord
kinasema kumcha Bwana
is the beginning of knowledge.
ndio mwanzo wa hekima.
To fear God.
Kumcha Bwana.
We are now living in a day where people fear the pastor
Tunaishi katika siku ambazo watu wanamuogopa mchungaji.
more than they fear God.
Wanamuogopa mchungaji zaidi ya vile wanavyomuogopa Mungu.
So you see, maybe the song leader is singing.
Inawezekana labda mwimbisha nyimbo anaimba,
People are not interested,
watu wanafurahia,
but God is there.
lakini Mungu yupo pale.
And then the moment the pastor stands here,
Na kisha mchungaji anaposimama hapa,
oh, somebody starts lifting up their hands.
mtu fulani hivi ambaye wakati song leader akiwa hapa alikuwa hajali, pastor akishasimama sasa anainuka ananyanyua mkono.
Ah, Mungu wangu, hallelujah.
Oh, Mungu wangu, Mungu wangu.
And all the time God was there, you were not respecting him.
Muda wote Mungu alikuwa pale wakati wa mwimbisha nyimbo, wewe ulikuwa haumuheshimu.
The fear of the Lord
Kumcha Bwana au kumwogopa Mungu Bwana ndio chanzo cha hekima.
is the beginning of wisdom. To know that God knows what is going on in your life.
Kujua ya kwamba Mungu anajua yale yanayoendelea moyoni mwako.
What you do in secret, he knows it.
Kile unachofanya sirini anakijua.
That's why you must fear him.
Hiyo ndio sababu inakupasa umuogope,
Because he is the one who knows.
kwa sababu ndiye anayejua.
Is that right?
Je, ni hilo ni sawa?
The other scripture says, the fear of the Lord is the instruction of wisdom.
Andiko jingine linasema kwamba kumcha Bwana au kumwogopa Bwana ni
Is the instruction of wisdom.
ndilo hasa tuseme ushauri wa hekima.
He says, and before honor is humility.
Kabla ya heshima huja unyenyekevu.
So that means you can choose to have pride.
Hivyo ni kusema ya kwamba unaweza ukachagua kuwa na kiburi
And you can choose to be humble.
na unaweza ukachagua kuwa mnyenyekevu.
And if you want to be honored,
Na kama unataka kuheshimiwa, lazima uanze kwanza na kujinyenyekeza.
you need to humble yourself. Don't have pride.
Usijaribu kuwa na kiburi.
Maybe you're the most educated young man.
Inawezekana labda wewe ndio kijana msomi kuliko wote.
You want everyone to feel that I'm the most educated.
Unataka kila mtu ajue ya kwamba wewe umesoma.
Maybe you're the one who has got most of the money.
Inawezekana labda wewe ndio una pesa nyingi.
Everyone must feel that I've got most of the money.
Kila mtu lazima ahisi ya kwamba mimi niko na pesa nyingi.
Very disrespectful.
Kwa kweli wewe huna adabu.
You don't respect elders.
Hauheshimu wazee.
You know, there is a way of saying ndugu to an elderly person,
Unajua kuna namna fulani ya kusema ndugu kwa mtu ambaye ni mzee.
which is disrespectful.
Kuna namna ya kusema ndugu kwa mtu ambaye ni mzee ambayo kusema huko ni kumvunjia heshima.
You see, I don't know here, but in South Africa maybe it's a pastor, and then but there's a way of calling him brother,
Sijui hapa, lakini kule Afrika Kusini ni mchungaji labda. Kuna namna fulani ya kumuita ndugu
which is disrespectful of the office of a pastor.
ambayo uko namna unavyomuita ndugu ni kuivunjia heshima ile ofisi ya mchungaji.
It's almost like you are calling him brother because you don't believe that he's a pastor.
Ni kama tu unamuita ndugu kwa sababu hauamini kama yeye ni mchungaji.
You are trying to reduce him to your level.
Unajaribu kumshusha mulingane.
Humility is important.
Unyenyekevu ni muhimu.
Humble yourself.
Jinyenyekeze.
And humbling yourself is not putting your head on the shoulder.
Na kunyenyekea, unyenyekevu wa kweli sio kufanya hivi.
No, it's putting yourself in the word of God.
Ni kujiweka mwenyewe katika neno la Mungu.
That is humility.
Huo ndio unyenyekevu.
If there is something that needs to be done,
Kama kuna jambo fulani ambalo linapaswa lifanywe
and the pastor says the youth,
na mchungaji anasema vijana, hebu bakini,
please remain behind. You are not married.
na wewe na hujaoa au hujaolewa,
You are downstairs there talking to everybody and
wewe uko busy unaongea na watu wengine kule.
stay, you are a youth.
Kaa, wewe ni kijana, jinyenyekeze,
Humble yourself. Put yourself down.
jiweke chini.
If you humble yourself, there is honor.
Kama ukijinyenyekeza kuna heshima.
If you look at the youth that I give an opportunity even to speak to other youths in our church,
Kama kuna vijana ambao wanapewa fursa ya kuongea na vijana wengine kanisani kwetu,
it's the last people that you ever think that I would give them an opportunity.
watu ambao ni vijana ambao ukija kanisani kwetu, pardon, wait. Kama ukija kanisani kwetu utakuta ya kwamba vijana ambao wanapewa fursa ya kuongea na vijana wengine ni watu ambao usingewawazia.
It's the humble ones.
Ni wale ambao ni wa chini kabisa,
Those that know to respect.
wale ambao wanajua kuheshimu.
When we say service starts at this time,
Tukisema ibada inaanza saa hizi, wapo hapo katika wakati huo.
they are there at that time. When we say Friday we have a prayer meeting,
Tukisema tutakuwa na ibada ya maombi, wapo hapo katika wakati huo kwa ajili ya ibada.
they are there at that prayer meeting. It's not these ones that is pride.
Sio hawa ambao wana kiburi.
You see, he feels himself, he is not in church,
Anajisikia na hayupo kanisani,
but he's posting 20 pictures on his WhatsApp status.
alafu yani hajaja ibadani, lakini anatuma mapicha chungu nzima kwenye status yake kwenye WhatsApp.
And you're wondering, what is wrong with this person?
Unajiuliza huyu mtu ana matatizo gani?
So you have airtime to post, but you don't have a dollar to give in church.
Kwa hivyo wewe una pesa za kutosha kurusha mapicha kwenye WhatsApp, lakini huna senti ya kuleta sadaka kanisani.
Humble yourself.
Jinyenyekeze.
You need to humble yourself.
Inakupasa ujinyenyekeze, kwa sababu heshima huja baada ya unyenyekevu.
Because honor comes with humility. The Bible says, it is better to hear the rebuke of the wise
Biblia inasema ni vema kusikia kemeo la wenye hekima
than for a man to hear the songs of fools.
kuliko mtu kusikia nyimbo za wapumbavu.
Did you hear that? Okay.
Mlisikia vizuri hilo?
So here's what it is saying.
Hiki ndicho linachosema.
It is saying,
Linasema hivi:
I know sometimes young people, you like to listen to funny music.
najua ya kwamba ninyi vijana wakati mwingine mnapenda kusikiliza nyimbo za ajabu ajabu.
And by funny music, I mean gospel music.
Na mimi ninaposema nyimbo za ajabu ajabu, hata hivyo namaanisha hizo hizo mnazoita muziki wa Injili.
Okay. How can gospel music be funny?
Nyimbo za Injili.
Let me show you.
Sasa muziki wa Injili unawezaje ukawa wa ajabu ajabu?
The scripture says it is better to listen to the rebuke of the wise
Ngoja niwaonyeshe. Biblia inasema ni afadhali kusikiliza kemeo la mwenye hekima
than for a man to listen to songs of fools.
kuliko kusikiliza nyimbo za wapumbavu.
So it's not the song.
Kwa hivyo tatizo sio wimbo,
It is the fool that is singing the song.
tatizo ni kwamba huo wimbo unaimbwa na mpumbavu. I love that.
So you are having somebody who has got lipstick
Sasa una mtu hapo ambaye amejaza marangi ya mdomoni
And all the mtindi is out like that on the
Alafu na mitindi ya kale iko melala hapo.
Hallelujah, praise God. And you are driving, closing your eyes.
Ili Bwana asifiwe. Alafu wewe unaendesha gari, wewe na wewe unaendesha gari unachekelea.
Hallelujah, praise. You are also a fool yourself.
Hie, wewe nawe ni mpumbavu mwingine.
You also are a fool.
Wewe pia ni mpumbavu.
Because you are listening to songs of fools.
Kwa sababu unasikiliza nyimbo za wapumbavu.
Even if a fool sings Only Believe, I don't listen to his song.
Hata kama mpumbavu akiimba amini tu, bado ni mpumbavu. Sisikilizi.
I won't listen to it.
Sitasikiliza wimbo huo wa mpumbavu.
If I would rather listen to a brother who cannot follow the tune
Afadhali nimsikilize ndugu ambaye hata hawezi kufuatilia kuimba wimbo kwa kufuata mpangilio mzuri.
than to listen to a fool.
Yaani anaboronga wimbo, anaimba kwa kuboronga, lakini afadhali kuliko kusikiliza huyo mpumbavu anaimba vizuri.
So today, go and delete.
Kwa hiyo leo nendeni mkadelete hizo nyimbo za wapumbavu.
Delete, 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 delete.
Delete. Kafuteni nyimbo za wapumbavu.
Choices you make.
Chaguo utakalolifanya.
Some of these songs, do you know they are played in beer halls?
Mnajua ya kwamba baadhi ya hizi nyimbo zinaimbwa kwenye mabaa.
How can a Christian song be played in a beer hall?
Hebu niambieni, wimbo kweli wa Kikristo utaimbwaje baa?
There is a song you see, this one is just to excite the flesh.
Unajua ni baadhi ya nyimbo ambazo kazi yake ni kusisimua tu mwili.
There is no message in the song.
Hakuna ujumbe ndani ya wimbo huo.
Just repeating Jesus, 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 Jesus.
Ni kurudia Yesu, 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 Yesu.
What about Jesus?
Kuhusu nini? Yesu kuhusu nini?
And remember, your Jesus is not our Jesus.
Kwanza kumbuka ya kwamba Yesu wako sio wetu, wala Mungu wako sio Mungu wetu.
Your God is not our God. If he is the same,
Kama ninyi ni sawa nao,
he is supposed to bring you to this message.
kama yeye ni sawa na sisi, basi anapaswa aje kwenye huo ujumbe.
Make a choice.
Fanya chaguo.
Hallelujah.
Haleluya.
You need the right kind of influence.
Mnahitaji aina sahihi ya ushawishi.
Don't be like Rehoboam.
Msiwe kama Rehoboamu.
Rehoboam is the son of Solomon.
Rehoboamu ni mwana wa Sulemani.
He took the kingdom from his father.
Na alichukua ufalme kutoka kwa baba yake.
And there was elders in the city.
Na kulikuwa na wazee katika lile jiji.
And they said, please, don't be hard
Wakasema, tafadhali usiwe mkatili kama baba yako alivyokuwa mkatili.
like your father was hard. And then he said, okay, I'm hearing you.
Akasema, vema, nimewasikia.
But after that, the Bible says, and Rehoboam went to consult with the young people he grew up with.
Lakini baada ya hapo Biblia inasema huyo Rehoboamu akaenda kuomba ushauri kwa vijana ambao alikuwa nao, waliokuwa pamoja.
Let me put a comma there.
Hebu niweke koma hapo.
The Bible says, confess your faults one to another.
Biblia inasema ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
That one to another is not you.
Huyo ninyi kwa ninyi sio ninyi.
It's not you trying to look for your friend there.
Sio wewe kujaribu kumwangalia rafiki yako hapo
And you already know your friends.
na tayari unawajua ni rafiki unawajua rafiki zako.
You say, hey, my friend, I committed adultery again.
Unasema rafiki yangu. Rafiki yako, si nimezini tena?
That is what Rehoboam did.
Hicho ndicho Rehoboamu alichofanya.
He avoided the elders.
Aliwakwepa wazee.
And he went to talk to his friends. What is your friend going to tell you?
Akaenda kwa marafiki zake. Wewe unategemea rafiki yako atakwambia nini?
Me too, I'm struggling.
Atakwambia mimi mwenyewe napambana.
Hey. The devil is trying us.
I say shetani anatujaribu.
Let's hold each other's hands and pray.
Sasa hebu tushikane mkono tuombe.
That adultery is still with you. It's not gone anywhere.
Huo uzinzi bado mnao, hauendi kokote.
Brother Branham says there are offices that are ordained
Ndugu Branham anasema kuna ofisi ambazo zimepakwa mafuta kwa ajili ya kushughulikia hizo toba, hayo maungamo.
to handle confessions. If you go to just anybody in the church and tell your stories,
Kama unaenda kwa mtu yeyote tu kanisani na umwambie,
don't blame the pastor if your story is now in the newspaper.
usimlaumu mchungaji ukakuta hizo habari zako ziko kwenye gazeti la udaku.
The day you are going to fight with your friend,
Hiyo siku ndio mtatandikana ngumi na rafiki yako.
he's going to say, but you committed adultery, you.
Unasema, lakini wewe ulizini.
You remember how many times? 4 times you kept coming to me.
Wewe unakumbuka mara ngapi? Mara 4, si ulizini?
You can't rebuke me after all the repentances that you are coming to tell me.
Wewe usinikemee, huwezi kunikemea mimi wewe ni zaidi.
Sister, you told me about your abortion.
Sasa wewe si dada, si uliniambia na wewe kwamba umetoa mimba?
Now you want to, sister, sister, sister.
Sasa dada, dada, dada.
That's why there's a pastor who can handle your Issues.
Ndio sababu kuna mchungaji ambaye anaweza akashughulikia mambo yenu.
So don't be like Rehoboam.
Kwa hiyo nyinyi msiwe kama Yeroboamu.
You must take the right kind of influence.
Lazima mchukue ushawishi ulio sahihi.
When he went to his friends, the friends said, "What are the elders saying?"
Alipoenda kwa rafiki zake, rafiki zake wakamuuliza, wazee wao wanasemaje?
Says the elders are saying I'm hard.
Akasema wazee wanasema ya kwamba nimekuwa mkatili sana.
He says you must be even hard.
Wao vijana wakamshauri wakasema, unatakiwa uongeze ukatili.
You must make it harder for them.
Fanya mambo yawe magumu zaidi.
Show them who you are.
Waonyeshe we ni nani.
He came and made things harder in Israel.
Akaja sasa akafanya mambo yakawa magumu kuliko mwanzo.
Until 10 tribes of Israel
Hadi makabila 10 ya Israeli
had to leave and went under Jeroboam.
yakaamua kuondoka na kwenda chini ya Yeroboamu.
And he was only left with 2.
Yakamkimbia akabaki na makabila mawili.
And his behavior gave birth to idolatry.
Na tabia yake ikazaa uabudu mizimu, uabudu sanamu.
Because Jeroboam had to create fake gods for them to worship them.
Kwa sababu ilibidi sasa Rehoboamu huyo atengeneze mungu wa uongo ili kuridhisha watu,
Taking wrong influence
kwa sababu ya kuchukua ushawishi mbaya.
will put you into idolatry.
Kuchukua ushawishi mbaya kutakufanya uwe mwabudu sanamu.
Get the right kind of friends.
Pata marafiki wanaofaa.
If you have a wrong friend,
Kama una rafiki mbaya,
you are going to be in idolatry and you don't know it.
utakuwa mwabudu sanamu bila kujijua.
What is idolatry?
Na kuabudu sanamu ni nini?
Is when you have something more important
Ni wakati una kitu fulani ambacho ni cha muhimu zaidi,
than serving God in front of you.
zaidi ya kumtumikia Mungu aliye mbele yako.
You know, there are sisters.
Yaani, sorry. Ibada ya sanamu ni nini? Ibada ya sanamu ni wakati ambapo una jambo fulani ambalo unafikiri kwamba ni la muhimu zaidi kuliko kumtumikia Mungu ambaye yuko mbele yako.
There are sisters.
Kuna baadhi ya wadada
You start associating with wrong sisters.
wanaanza kuwa na ushirika na wadada ambao ni wabaya.
They put the spirit of fashion on you.
Wanaingiza roho ya mitindo ndani yako.
Your coming to church is no longer about serving God.
Sasa unakuja kanisani sio tena kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
It's about hairstyle.
Unakuja kanisani kwa
It's about shoes and dresses.
ajili ya maonyesho, kuja kuonyesha viatu, kuonyesha nini.
You are already in idolatry.
Tayari wewe ni mwabudu sanamu.
Brother, make the right kind of friends.
Ndugu, hebu pata ushawishi ulio sahihi.
If you get the wrong kind of brothers in your life,
Kama unao ndugu ambao ni wabaya maishani mwako,
they put pressure on you
watakushinikiza
until you start worshiping other things other than God.
mpaka utajikuta unaabudu vitu vingine badala ya Mungu.
The Bible says, be not deceived.
Biblia inasema usidanganyike.
Evil company destroys good habits.
Kama inasema hivi, msidanganyike. Tabia mbaya, no, sorry, maneno mabaya huharibu tabia.
Brother Branham says, show me your friends.
Ndugu Branham anasema nionyeshe marafiki zako.
Show me the pictures in your room.
Nionyeshe picha zilizoko chumbani kwako.
Let me see the music that you listen to.
Hebu nione muziki ambao unausikiliza.
And I will tell you whether you're a Christian or not.
Nitakwambia wewe ni Mkristo au la.
You can't tell me that I'm a sister in the message.
Huwezi kuniambia kwamba mimi ni dada kwenye ujumbe.
And all your friends are boys.
Lakini wewe ni dada wa ujumbe, lakini mbona rafiki zako wote ni wavulana?
You have the demon of prostitution.
Una pepo wa ukahaba.
Why do you need all those boys for?
Kwa nini wewe unataka hao wavulana wote? Ni wa nini?
Why?
Kwa nini?
Make friends with sisters.
Fanya urafiki na wadada leo, kawadiliti, wafute.
Today, delete. The sisters are not saying amen.
Sasa wadada hawataki tena kusema amina.
Wait, brothers. Sisters, I said delete.
Nasema hivi wadada, nilisema hivi mkienda nyumbani futeni.
It's still weak. This amen.
Bado amen yenu ni nyonge sana, nyonge sana.
Sisters, delete.
Wadada futeni.
Okay.
Yeah, sawa hiyo sawa.
Brothers, delete.
Ndugu, ndugu futeni.
Yeah.
That one is stronger.
Yeah, that one is better.
Hiyo imekuwa nzuri.
Hey, but usually these ones that say more amen, they will not delete.
Hawa wanaweza wakasema amina kubwa zaidi alafu wasifute.
Yeah. We must delete.
Lazima tufute.
Yeah.
Amen. Yeah.
Brother has got only sisters as his friends.
Unaona, ndugu ana dada mmoja tu kama rafiki yake.
He's like the rooster of the church.
Yeye eti anakuwa kama yeye ni kijogoo wa kanisa.
All the sisters are his sister wives.
Yaani wadada wote ni wake, sisters, sorry.
Are his wives. He claims them to be his.
Yaani wadada wote ni kana kwamba ni wake zake.
Chiki, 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 he's on this one. Chiki, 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 he's on chiki, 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 chiki.
Yaani sasa hivi yuko na huyu, dakika mbili yuko na huyu.
You have a devil. You have Satan in your heart.
Una pepo. Shetani yuko ndani ya moyo wako.
It must come out.
Lazima atoke.
If you don't say amen, it becomes obvious that I'm talking about you.
Sasa
At least if you say amen, you can cover it a bit.
kama usemi amina, unathibitisha ya kwamba hilo liko ndani yako. Lakini ukisema amina, hata kama lipo utakuwa umelifunua.
You must be clever. At least say amen, smart.
Hebu tuwe wajanja tuseme amina.
Don't show that you are now thinking too much about it.
Usikae unalifikiria fikiria sana.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. Let's close.
Bwana asifiwe. Hebu na tufunge.
Consult your elders.
Omba ushauri kwa wazee wako.
Stay away from questionable things.
Kaa mbali na mambo ambayo yanazalisha maswali.
Brother Branham went to a certain place,
Ndugu Branham alienda mahali fulani
and he says it was like a mountain area.
na anasema ilikuwa ni kama mahali pa milima milima hivi, ni kama Mwanza.
So there will be a man that has got a little carriage with a horse.
Kwa hiyo akakutana na mtu fulani alikuwa na mkokoteni fulani unaovutwa na farasi.
So you sit at the back,
Kwa hivyo unaketi kule nyuma,
and so they will be riding the horses down the mountain
alafu wangekuwa wanaendesha au farasi kushuka mlima
so that you can see the view of the whole city.
ili kwamba uweze kuona mji mzima vizuri, na pia uone yale mapango fulani kama mabonde fulani.
In the gorge, it's like in a valley. So Brother Branham meets this young man,
Na ndugu Branham akakutana na huyu kijana
and he says, "Brother, come, come get in my carriage."
akasema, ndugu, njoo panda kwenye mkokoteni wangu.
He says, "I can ride very fast,
Akasema mimi naweza kuendesha kwa kasi,
and I'll be right on the edge.
na mimi nitakuwa naendeshea huku kando kando kabisa ukingoni huku.
You can see the whole city.
Yaani wewe mimi wakati naendeshea ukingoni utakuwa unaona jiji lote.
You will enjoy."
Na kuambia utafurahi vibaya sana.
I said,
Akasema
"What about you, the other one?"
Akasema we mwingine vipi?
The other one said, I drive fairly fast, not very fast.
Huyo mwingine akasema mimi naendesha lakini sio kwa kasi sana,
But I will not be on the edge.
lakini pia sitapitia huku ukingoni, nitakaa mbali na ukingo,
I will be far from the edge, but you will see the city.
lakini hata hivyo utaona mji.
And Brother Branham says, "I will go with the second one.
Ndugu Branham anasema, nikasema nitaenda na huyu wa pili.
This one that is fast and on the edge
Huyu ambaye ana mwendo kasi na anatembelea kando kwenye ukingoni, huyu ni hatari.
is dangerous. Even though he's saying, 'I'm dangerous, but I'm careful.'
Hata kama anasema mimi ni hatari lakini I am dangerous and mimi anasema ndio mimi ni hatari lakini niko makini.
But I'm careful. It's dangerous, but I'm careful." Brother Branham says, it's not how close
Ndugu Branham anasema si kiasi gani umekaribia, uko karibu.
you get to sin without sinning.
Si vile ambavyo unakaa karibu na dhambi lakini hufanyi dhambi.
He says, but it's how far you stay away from it.
Anasema la muhimu ni vile unavyokaa mbali na hiyo dhambi.
We see you with a, I don't know, Castle Lager. Do you have Castle Lager here?
Tuna ile inaitwa Castle Lager bia. Ile pombe inaitwa Castle Lager.
Beer, yeah. A bottle of beer.
Ile chupa ya bia.
And then you put water in the bottle of beer.
Halafu unaweka maji katika chupa ya bia.
Brother, stay away from questionable things.
Ndugu, kaa mbali na vitu vinavyozalisha maswali.
Say it's water, Pastor, you can drink it. But brother,
Humu ndani sio bia, ni maji tu ndugu na kunywa.
it's better you stay away.
Sema kunywa tu.
It's not how close you are without sinning.
Asema kaa mbali na jambo hilo, si vile unavyoweza kukaa karibu nalo bila kufanya dhambi, kaa mbali nalo.
Stay away. Sister, your dressing, it must stay away from the world.
Dada, mavazi yenu yanapaswa yakae mbali na ulimwengu.
Stay away from questionable things.
Kaa mbali na vitu, mambo ambayo yanazalisha maswali.
If there is a question about it,
Kama kuna swali kulihusu, kaa mbali nalo.
stay away from it. Let it be your motto,
Hebu na iwe ndio moto yako au tunahitaji moto.
your slogan.
Kauli mbiu ni kitu kama hicho.
Now you see, this is the trap of the old Eskimos.
Unaona, kwa sababu huu ndio mtego wa wale wa mbilikimo wa zamani.
The old Eskimos would put fish,
Wale mbilikimo wa zamani wangeweka samaki,
and then they would remove the skin of the fish,
alafu wanamchuna samaki ngozi,
and the blood of the fish would be, you could see the blood.
alafu unaweza kuona damu ya yule samaki.
And then you would have wolves that would come.
Ndipo sasa what?
A wolf.
Kungekuwa na wolf.
Yes, wolf.
What do you mean?
The wolf is those animals that look like dogs.
Okay.
Wolf.
Okay. Mbwa mwitu.
No.
Yeah. Sisi tunaita wolf.
Oh, wolf. Okay, I say wolf.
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 Wanakuja wale sasa au mbweha au mbwa mwitu.
And then, so they will be coming to eat the fish.
Kwa hivyo wale mbweha wanakuja kula wale samaki.
So what the Eskimos do, they put a stick here,
Kwa hivyo wale Waeskimo wanaweka kijiti hapa,
and then they put a fish.
afu wanaweka samaki.
And the wolf loves the blood.
Na kwa sababu huyo wa mbwa mwitu anapenda sana damu,
So it comes and it licks the blood of that.
kwa anakuja anaanza kulamba damu ya huyo samaki.
And then they put another stick.
Alafu wanaweka fimbo kijiti kingine, wanaweka damu tena.
They put blood again. And they lick and finish.
Na huyu mbwa mwitu anakuja analamba anamaliza,
And they put another stick.
wanaweka kijiti kingine,
But they put a knife.
alafu wanaweka kisu.
And then they put blood to cover the knife.
Alafu kile kisu wanakipaka, wanaweka damu imekifunika kisu.
So the lust of the wolf for blood,
Kwa hiyo hatua ya mwisho ya huyo mbwa mwitu kufakamia damu,
it will lick the last part.
atalamba ile sehemu ya mwisho
And it will finish the blood.
na atamaliza damu,
And it will cut its own tongue.
lakini atakuwa amejikata ulimi wake mwenyewe,
Because it's still seeing blood,
kwa sababu bado anaona damu,
it will keep licking until it dies.
anaendelea kulamba mpaka anakufa. Kwa sababu iko hivi, ngoja wait, analamba alafu kile kisu kinamkata, damu yake mwenyewe inatoka inajaa kwenye kisu. Anaendelea kulamba kwa sababu anapenda damu mpaka anafia hapo.
This is what the devil does.
Hiki ndicho shetani anachofanya.
That little thing that you love so much,
Jambo hilo dogo ambalo unalipenda sana, shetani anaweka kisu kwake.
the devil puts a knife on it. And you keep licking and licking until you don't know.
Wewe unaendelea kulamba tu, unalamba mpaka hata hujui
The blood is now your blood.
damu sasa kumbe inayoendelea pale ni damu yako mwenyewe.
You will never realize it until the Eskimo is standing next to you,
Hutagundua jambo hilo mpaka Mweskimo anakuja amesimama kando yako,
watching the wolf lick its own blood.
akiangalia mbwa mwitu akilamba damu yake mwenyewe.
May God be gracious to you to make the right choices.
Mungu na awe wa thamani kwenu, ili mfanye chaguo lililo sahihi.
Mungu ambariki sana.
Mungu awabariki sana.